Hafla ya utiaji saini hati ya makubaliano kati ya taasisi ya wataalamu wa udhibiti udanganyifu na ufisadi Tanzania pamoja na skuli ya sheria hapa visiwani Zanzibar. Lengo ni kushirikiana kuangalia namna bora ya kuweka mikakati ya kuweza kudhibiti vitendo hivyo ikiwemo suala zima la rushwa na ufisadi nchini.
Tunahitaji kuwa na mahakimu ambao watakuwa wanauelewa wa kutosha kuhusiana na fraud cases. Tunahitaji kuwa na prosecutors au waendesha mashtaka ambao wana taaluma maalum, wana profession ya fraud. Tunahitaji kuwa na mawakili pia wa kujitegemea hapa.
Bado tuna gaps wanahitajika katika taasisi mbalimbali hasa za kimataifa. Mimi binafsi kama rais hupata request ya kuwa tupatie hawa watu, hatuna. Kwa upande wa Zanzibar hatuna kabisa.
Katika kuendeleza mashirikiano hususan ya kujenga uwezo kwa watendaji wa sekta ya umma na binafsi kuweza kupambana na vitendo vya udanganyifu na rushwa ambavyo vinaathiri sekta zote za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni.
Pamoja na hayo, wataalamu hao wamewataka wanasheria kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu kwa jamii ili waweze kutambua namna bora ya kupambana na vitendo vya udanganyifu na ufisadi. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.